Kwa majina naitwa Dr. Salim Mipawa, ni mkurugenzi wa Dr. Salim Mipawa Traders Company Limited. Dr. Salim Mipawa Traders Company Limited tunajihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Bidhaa ambazo ni kama hizi zinazoonekana. Tuna bidhaa nzuri ya mafuta, haya ni mafuta ya alizeti yanayopatikana au yanayotokea Singida. Lakini pia tunajihusisha na uuzaji wa dagaa, dagaa za aina zote. Dagaa nyama kutoka Zanzibar, dagaa kutoka Kigoma, Nyasa pamoja na Ziwa Victoria. Lakini pia tunajihusisha na uuzaji wa dawa za asili. Dawa hizi za asili zimetengenezwa hapa hapa Tanzania na zimetumia mitishamba ya Tanzania. Ni ya asili kwa 100% kabisa. Dawa hii niloishika hapa mbele ni dawa ambayo inatibu matatizo yote ya uzazi kwa kina mama. Lakini pia kuna dawa ambazo zinatibu matatizo ya uzazi kwa wanaume pia. Mbali na hapo, Dr. Salim Mipawa Traders Company Limited tunajihusisha na uuzaji wa pikipiki, bajaji pamoja na guta. Lakini inawezekana ulikuwa unatamani kumiliki pikipiki yako, guta lako ama bajaji na hauna pesa iliyokamilika. Sasa tunakuletea jambo zuri na jambo jipya ambalo tunaweza kukopesha kwa kianzio cha 1,500,000 kwa mkopo wa pikipiki, lakini kwa mkopo wa bajaji kianzio cha milioni 5 na milioni 4 kwa mkopo wa guta. Na malipo kwa pikipiki ni kwa muda wa miezi 6 ambapo kila wiki utalipa 62,500. Lakini kwa malipo ya bajaji ni ndani ya muda wa miezi 10, kila wiki utalipa 125,000. Na kwa malipo ya guta ni kwa muda wa miezi 8, kila wiki 125,000. Kwa kuanza na matibabu, tumeanza na kutengeneza dawa inaitwa Salama Special Mix. Hii Salama Special Mix ni wazo ambalo nilipata baada ya kuwa nimetoa huduma hizi zaidi ya muda wa miaka 6. Na changamoto nyingi zilizokutana nazo kipindi cha huduma yangu ilikuwa ni matatizo ya uzazi hasa kwa wanawake. Na kwa bahati mbaya zaidi sisi wanaume tumekuwa tukipeleka manyanyaso makubwa sana kwa wanawake pale tunapokuwa tumeshindwa kupata mtoto. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hii Salama Special Mix kwa ajili ya kuondoa hii migogoro kwenye familia. Lakini pia ni taaluma ambayo ninaipenda na ninaifurahia kuifanya. Inawezekana ukaona kwamba nina product nyingi, nina mafuta, nina dagaa pamoja na nauza pikipiki, lakini bado katika mafuta yangu, dagaa zangu, kuuza pikipiki na natumia jina la Dr. Salim kwamba ni jina ambalo nalipenda na taaluma ambayo naipenda. Kwa kikubwa zaidi kilichonipelekea mpaka kuanza na hii product ya kina mama ni kama nilivyokuambia au nilivyotoka kujielezea mwanzo, changamoto nyingi sana za uzazi katika familia, lawama kubwa amekuwa akitumiwa mwanamke, lakini kupelekea migogoro katika familia, ndoa kuvunjika na kupoteza amani katika familia. Kwa hivyo tumekuletea Salama Special Mix. Hii dawa inaweza kukuondolea kabisa shida yako ya uzazi kwa upande wa kina dada, kina mama na wale wote ambao wanahitaji kupata mtoto. Aidha ulipata mtoto mara ya kwanza, sasa mara ya pili inakuwa tabu kupata kwa sababu zozote zile. Hedhi zinasumbua, upate hedhi kwa wakati ama unapata hedhi kidogo kidogo, wakati mwingine maumivu makali wakati wa hedhi, basi Salama Special Mix ina uwezo mkubwa wa kukuondolea hiyo shida yako. Ukisema tiba asili, maana yake kwa lugha ndogo sana ni kutumia chochote cha asili kutibu tatizo la ugonjwa. Mathalani umepata maradhi ya kichwa. Katika maradhi ya kichwa ukaamua kunywa maji mengi na kile kichwa kikapona. Tayari umetumia njia ya tiba asili kutibu tatizo lako. Lakini tiba ya jadi ni kwamba unaweza ukawa umepata maumivu ya kichwa lakini ikahusisha dawa ambazo zitaenda kukufunga kichwa, kukuchanja, kupaka kwenye kichwa. Hiyo ni tiba ya jadi. Sasa sisi hatuchanji wala hatukufungi. Ni tunakupa dawa ambayo utaingiza katika maji, utachemsha, zini utakunywa. Kwa hapo ndio inakuja kuwa ni tiba asili. Tumetoa kwenye tiba mbadala, tiba ya jadi kuja kwenye tiba za asili. Kwa hiyo tiba ya asili imeboreshwa kutoka kwenye tiba ya jadi. Mathalani kuna mzazi labda anaambiwa hawezi kupata uzazi. Anaweza ikatumiwa tunguli kujua tatizo lake, inaweza ikatumiwa kitambaa cheupe, inaweza ikatumiwa kuku. Ukitumia yale inakuwa ni tiba ya jadi. Lakini wote mmetibu matatizo ya uzazi kwa yule mwanamke. Lakini ukimpa dawa kama hii inakuwa ni tiba ya asili. Kwa maana umefanya modified, umeitoa katika tiba ya jadi, umeiweka vizuri na ikawa ndio tiba ya asili. Kwa hiyo sisi hapa hatutumii ramli. Hatutatumia Kuku wala nyungu kujua tatizo lako. Maanake maelezo yako, vipimo vyako kutoka kwa daktari, umepiga ultrasound, umefanya x-ray, umefanya kipimo chochote, tutatumia hivyo vipimo kuangalia ni. Alafu kikubwa zaidi kwenye tiba za jadi huwa hakuna kipimo maalum, lakini sisi kwetu ile dawa ya jadi maanake tumebadilisha imekuwa tiba ya asili, tutakupa kipimo maalum kwa maana kwamba vimezingatiwa ubora wake. Dr. Salim Power Traders Company Limited tunapatikana maeneo ya Kinyerezi, shule ya msingi, lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram @DrSalimPower. Kama kote huko umeshindwa kutupata na umekosa namna ya kufika katika ofisi zetu, unaweza kutupigia kwa simu namba 0754 76 07 76. Tarudia tena ni 0754 76 07 76. Hizi namba ukinipigia nitapokea mimi mwenyewe na nitakuelekeza namna gani ya matumizi ya hii dawa, inatibu nini na uitumiaje. Lakini tumepata kupokea watu wengi sana ambao wana matatizo sana ya uzazi na changamoto yao kubwa ni hedhi. Yaani katika changamoto zinazowakumba ili wasipate ujauzito ama wachelewe kupata ujauzito ni hasa kubwa sababu ni matatizo ya hedhi. Na sijajua ni kwa nini siku hizi matatizo ya hedhi yamekuwa ni kwa kila mwanamke. Nikisema matatizo ya hedhi maana yake ni kwamba maumivu hasa wakati unapoingia katika siku zako. Maumivu wakati wa hedhi ni jambo la kawaida, lakini yakipitiliza au yakiwa makali zaidi ndio tunaposema ni tatizo. Lakini pia kupata hedhi ambayo iliyokuwa nzito, unapata hedhi inakuwa nzito sana, lakini pia kidogo. Lakini wakati mwingine kupata hedhi ambayo haina mpangilio mzuri. Mwezi huu umepata tarehe hii, mwezi unaofuata unategemea kupata tarehe hii, lakini inakuwa imebadilika. Au wakati mwingine mwezi mzima unakuwa hujapata hedhi yako. Kwa hiyo unakaa miezi miwili mitatu hujapata hedhi, baada ya mwezi wa 4 ndio unapata hedhi yako. Kwa hiyo ni sababu kubwa zinazowapelekea. Na kama unatusikia saa hizi na unapata hizi sababu, hata kama kwa sasa haujakuwa tayari kupata mtoto, tibu hiyo tatizo lako mapema, kwa kuwa inaweza kawa ndio sababu ya wewe baadaye kutokupata mtoto.